Siku ya tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 3 za asubuhi, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tulipokea taarifa kutoka kwa mwananchi mmoja ambaye nitamtaja kwa sababu kazi yake imefanyika vizuri, taarifa zimefanyiwa kazi. Anaitwa Sara Charles Mzelengi, miaka 42, na mfanyabiashara mkazi wa mtaa wa Busenga, wilaya Ilemela. Alitoa taarifa kuwa watoto wake wawili ambao ni Flora Samson Mshana, miaka 12, mwanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Busenga, na France Samson Mshana, miaka 8, mwanafunzi wa darasa la pili shule ya English Medium iitwayo Akiba iliyoko wilaya Ilemela. Alidai watoto wake hao wametekwa na watu wasiofahamika na yeye anapigiwa simu na watu hao wakimtaka atoe fedha ili watoto hao waweze kuachiliwa. Jeshi la polisi baada ya kupata taarifa hizo tulizipa uzito unaostahili katika ufuatiliaji, ambapo mara moja tulifungua jalada la uchunguzi kwa ajili ya kuanza kufuatilia taarifa hizo. Ilipofika tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2024 majira ya saa 8:30 za mchana katika mtaa wa Shibai ulioko wilaya ya Nyamagana, tulifanikiwa kuwapata watoto hao. Watoto hao walipatikana wakiwa wameomba hifadhi kwenye chumba kimojawapo cha nyumba inayomilikiwa na mama mmoja ambaye anaitwa Agnes Makonzele Magusu. Huyu ana umri wa miaka 57, ni mfanyabiashara na mkazi wa Buhongwa, ambaye nyumba hiyo anaitumia kwa biashara ya upangishaji wa nyumba. Tarehe 3 mwezi wa 4, tarehe 3 mwezi wa 7 samahani, mwaka 2024, Flora Samson Mshana ambaye ndiyo mtoto niliyemtaja aliiba pesa ya mama yake kiasi cha shilingi 150,000. Sasa hiyo ni katika ufuatiliaji tukapata taarifa hizo, na akaondoka na fedha hizo alizoziiba kutoka kwa mzazi wake akaenda nazo shuleni na akaficha kiasi cha fedha katika daftari zake. Kabla ya kufika shuleni, alibadili sare za shule na kuvaa gauni, kisha kuondoka na mdogo wake huyu aitwaye Francis Samson Mshana, wakaelekea maeneo ya Buhongwa. Walipofika huko Buhongwa, wakafika kwenye nyumba ya Agnes Makonzele na kumuomba awapatie chumba kwa ajili ya kupanga. Mama huyo alikataa na akamtaka binti huyo awasiliane na wazazi wake. Ndipo binti huyo akaanza kupiga simu kwa mama yake mzazi akimdanganya kwamba yeye pamoja na mdogo wake wametekwa. Baada ya ufuatiliaji wa kina uliofanywa na jeshi la polisi, tukafanikiwa sasa kuwapata watoto hao huku wakiwa salama, na tayari binti huyo mtukutu alikwisha nunua godoro moja lenye ukubwa wa futi 3 kwa 6 kwa hizo pesa, lakini pia alikwisha nunua simu aina ya Cherry, simu ya mkononi. Alikwisha nunua pia vyombo vingine vipya kwa ajili ya matumizi ya ndani ambavyo vilinunuliwa na huyo binti ambaye nimesema anaitwa Flora Samson Mshana, kwa kutumia zile fedha alizoimuibia mamake mzazi.
Wale watoto ni watoto wangu mwenyewe, na zile pesa nilitoka kanisani nikafika jioni nikamwambiaje, Flora, hebu kaa na hii hela, kwa sababu sio mara ya kwanza kumpa hela. Nikamwambia kaa nayo, nitakuomba kesho asubuhi unikumbushe. Akasema hamna shida mama. Basi asubuhi kulivyokucha nikawaamsha kujiandaa kwenda shule. Nikawaandaa wakamaliza wakatoka. Walivyotoka nikasahau kumwomba ile hela. Umeona, akatoka akaenda shule. Alivyotoka shule umbali kidogo kama na pale ofisini kuna njia mbili. Mtoto anasoma shule nyingine na mwingine anasoma shule nyingine. Sasa huwa wanaachana sasa wakifika hapo. Huyu mtoto anasoma Akiba, huyu anasoma shule ya Busweli. Nikajua akifika hapo wanaachana. Baada ya muda Mimi nikarudi, nilivyorudi nikawa mle ndani nimelala. Baada ya kulala hivi saa 8:30 nakumbuka, nikapigiwa, nikatumiwa message na mtu ambaye simjui. Ananiambia piga. Nikamwambia wewe nani? Piga. Huyo binti akapiga simu. Akasema watoto wako wametekwa. Sura, yani alivyoongea kwanza ilikuwa sauti nzito. Nikamuuliza we wametekwa na nani? We mama, we si ni mama Flora na Franci? Nikamwambia ndio mimi. Uko wapi? Niko nyumbani. Watoto wako wametekwa, wamevaa nguo za shule, mmoja amevaa nguo fulani na sweta fulani, anataja na mabegi. Nikamwambia wewe dada, hebu kata kidogo. Akakata simu, nikafuatilia shuleni. Shuleni mwalimu yule mdogo akasema hajafika shuleni leo. Mwalimu wa mkubwa na yeye akasema hajafika shuleni leo. So nikachanganyikiwa sasa kuanza kutafuta, nikamtafuta hiyo namba. Yule dada alivyokuwa naongea sauti nzito. Umeona? Sauti nzito. Baadaye tunavyowasiliana naye akasema, dada mimi nakulelea watoto wako, subiri. Nikasema nisubiri, watoto wangu wametekwa dada, niambie mko wapi? Anasema subiri nikupe uongee naye. Akasogea huyo dada, akasema, akawaita Flora njoo. Akaja huyo Flora. Ehe, Flora vipi? Uko wapi? Sipajui. Sauti tena nyembamba. Nikwambie kabisa, hawa watoto tunawalea malezi mazuri kabisa. Sielewi hata mimi kilichomkuta huyu mtoto. Natoa shukrani kwa jeshi la polisi, wamenisaidia mpaka mtoto wangu akafika.